Kitengela oye! Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa kwenye bunge. Nimeona mko sawa. Sasa mimi nawauliza nyinyi watu wa Kitengela, mko tayari kupiga kura? Sasa sikieni. Unajua kuna watu wamekuwa wakitupanga kwa muda mrefu. Si mnajua? Wale watu wanasemanga kila wakati wa miaka 5 wameibiwa kura, si ni ukweli? Wanaenda wanatuwekea maandamano, wanaingia kwa serikali, si ndio? Na mnajua wale watu wamekuwa wakipigia huyo mtu kura, si ni Waluya, Wakamba na Wakikuyu kidogo na Wamasai? Kwanza pokeeni salamu ya Rigathi Gachagua. Unajua salamu ya Riggy G. Unajua hawa majamaa wanafikiria sisi ni wajinga. Hawa watu tutawapanga tena, tutawafukuza mapema sana. Mnajua tutawafukuzaje? Si kuna Mluya, si George anatembea hapo hapo. Si huyu broker amekuwa aking'ang'ana ati akichukua kura ya Waluya akipeleka maendeleo kule kwingine. Si mnamjua huyo jamaa? Anaitwanga nani? Raila Odinga. Sasa sikia. Sasa wacha niwaambie. Kama Waluya wako hapa, Wakamba wako, Wakikuyu wako. Mimi nauliza, hawa majamaa wanatupigia kelele hapa ati watapita, ati serikali wataingia ndani. Wataingia ndani na kura 900 million. Hawa majamaa si mnawajua? Si ni wale wa kusema tibim? Tialala. Tialala inapiganga kura. Ah, bwana. Bwana wasitupange my friend. Mimi nataka kuambia hawa majamaa wa two term. Unajua nilikuwa nafikiria Ruto is an intelligence man. Mtu mwenye anaweza piga hesabu ya kura. Kumbe ule jamaa hana network. Ruto hana network. He's a very useless person. Wacha niwaambie, wewe unaweza acha kura 5 million ukimbilie 900. Ati huyu anatarajia mzee wa 90 years ampitishe kura. Kwani wewe ni mjinga kiasi gani? Yaani baadaye utafute kijana mwenye barubaru ako na akili ya kutafuta kura ati anaendea mzee wa 90. Ai! Bwana, wacha niwaambie. Wacha niwaambie wananchi. Mimi kama kijana wa Riggy G na Mama Dorcas, na sisi mnajua nani aliombea Ruto akakuwa rais? Hiyo maombi tumetoa. Sasa hivi Mama Dorcas ataombea ule mwenye atakuja. Alafu baba yetu Riggy G anacheza midfield, mimi nacheza defense. Huyu mzee wa 90 atanishinda kumchenga. Ai